Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Harmonize amekifanya. Hili bwana ni jambo ambalo tunaweza tukasema kwamba wazi kabisa ni kitu ambacho ni very heartbreaking na ni kitu ambacho kidogo kinasikitisha kwa namna moja au nyingine, kwa tukio ambalo Konde amelifanya. Kiukweli lazima ushike shavu. Kwa sababu jambo ambalo amelifanya Harmonize bwana, kwa mujibu wa baadhi ya vitu ambavyo vimesambaa kwa mitandaoni, tumelifanyia uchunguzi ili swala tokea leo asubuhi, tumelifuatilia kwa karibu sana kuweza kujua kwamba haswa exactly ni nini ambacho kime happen mpaka kupelekea DJ7 kujitoa pale Konde Gang, kwa sababu hiki kitu kinaonekana kabisa kwamba ni official na ni maamuzi ya ghafla sana ambayo Seven ameyafanya. Ukizingatia kwamba Seven na Harmonize wameanza kufanya kazi muda sana, hao jamaa wana zaidi ya miaka 6 wakiwa pamoja, wakiwa wanashirikiana, akiwa kama official DJ wa Konde Boy. Wameshazunguka almost nchi nyingi sana hapa Afrika na duniani kote, Marekani, wapi kote walikuwa wanazunguka pamoja, akiwa anafanya kazi na Harmonize. Seven na Harmonize walikuwa almost ni brothers, kwa sababu ni watu ambao wamefanya kama nilivyokuambia kwamba ni watu ambao hawajaanza kufanya kushirikiana jana au juzi, ni watu ambao wameshirikiana kwa muda mrefu mno. Lakini ukiachana hilo, sasa kitu ambacho kimekuja kutokea leo, labda watu wengi sana wanaweza kawa wanajiuliza kwamba okay, sababu exactly ambayo imefanya Seven kujitoa ghafla katika Konde Gang kama DJ wa Harmonize kwa haraka kiasi hiki ni nini? Nataka nikuambie full detail kuhusiana na swala hilo. Umeona bwana? So Seven leo mapema tu asubuhi ameweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambazo hizi ni posti ambazo ukizisoma tu zinaonyesha kabisa kwamba ni jamaa kama vile amekutwa na jambo la usaliti, yani kama vile Harmonize amemsaliti, amemsnitch, zile zinaitwa backstabbing na vitu vingine kama hivyo. So kwa mujibu wa Seven amesema kwamba bwana, tunaumizwa na watu tunaowaamini, tunaowaona ni marafiki zetu wa karibu. Umeona, amesema kwamba tunaumizwa na watu tunaowaamini, tunaowaona ni marafiki zetu wa karibu. Ameandika hivyo Seven kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. Lakini hakuishia hapo, akasema kwamba akaweka tena post nyingine, caption ambayo inasomeka kwamba watu feki. Lakini ukiachana hilo, katika bio yake pale zamani aliweka pale official DJ Harmonize, official Harmonize DJ na vitu vingine kama hivyo, akiwa anamaanisha kwamba anajitambulisha katika bio yake ya Instagram pale kama official DJ wa Harmonize. Lakini sasa hivi bio yake amefuta kila kitu, ameweka pale Let's Love Lead ambayo ni linki ya albamu yake ambayo ameitoa hivi karibuni, ambayo ilikuwa pia vile vile inaongozwa na main track ambayo alifanya Harmonize ya Please Say Yes. Lakini ukiachana hilo pia vile vile Seven kupitia ukurasa wake wa Instagram pia kuna caption ambayo imesomeka kwamba amesema kwamba bwana, marafiki wanafiki, ushauri mwingi kumbe wanamtaka mkeo. Umeona? Kwa hiyo mpaka hapa sasa unakuwa umeelewa kabisa kwamba hili swala linahusiana na mambo ya usaliti wa kimapenzi, kwamba mtu mzima Konde Boy bwana amepita na demu wa DJ7, ambapo watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba okay, huyo msichana ni yupi? Kwa sababu Seven kwa muda mrefu sana hajawahi kuonyesha sana mahusiano yake public. Tulishawahi kumuona kuna kipindi alikuwa yuko very close na Lina, lakini kama unakumbuka show ambayo Harmonize aliifanya kule okay. Kama unakumbuka show aliyoifanya Harmonize maeneo ya Mombasa, basi moja kwa moja utakuwa unaelewa kabisa kwamba kule Mombasa DJ7 kipindi kile alikuwa ana struggle kuhakikisha kwamba anapata nafasi ya kudate na Posh Queen. Kwa hiyo inaposemekana ni kwamba yote haya, chanzo cha haya yote ni Posh Queen. Kwamba DJ7 kwa muda mrefu sana tulikuwa tunamuona anajitahidi kupata nafasi au kupata fursa ya kudate na Posh Queen. Alikuwa mpaka ameprint t-shirt picha za Posh, na Harmonize mwenyewe alikuwa mpaka anamrekodi DJ7 kwamba 7 Posh anamuita hivyo na vitu vingine kama hivyo, akiwa anamaanisha kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea au Seven anatamani kiendelee kati yake na Posh. Na hata ile nyimbo ya Please Say Yes inaposemekana kwamba za ndani kabisa ni nyimbo ambayo Seven alitengeneza kwa ajili ya Posh Queen. Umeona bwana, yani kumuomba Posh Queen amkubalie wawe katika mahusiano na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna watu pia wametupa habari za chini chini, za ndani kabisa kwamba inasemekana kwamba pia Seven na Posh walikuwa ni watu ambao wako katika mahusiano, lakini mahusiano yao yalikuwa very private. Hizo pia ni vitu ambavyo vinasemekana. Lakini at the end of the day ni kwamba jana jioni Mange Kimambi inasemekana kwamba yeye ndiye mtu wa kwanza kabisa kuvujisha picha ambazo zinamuonyesha Harmonize akiwa location fulani hivi maeneo ya Kigamboni. Gari yake imetolewa plate number, ilionekana huko katika loji fulani akiwa yuko na Posh Queen.
Lakini baada ya hapo akaelekea, wakaonekana pia wakiwa wanaelekea maeneo ya ufukweni akiwa na huyo huyo Posh Queen, kitu ambacho watu wameona kwamba oho, okay. Kwa hiyo inavyoonekana ni kwamba baada ya zile picha na video kusambaa mitandaoni, watu wakahisi kwamba ile ndo sababu kubwa ambayo imemfanya Seven ambaye alikuwa anamkubali sana Posh Queen, na inasemekana watu wengine wanadai kwamba Seven alikuwa na mahusiano na Posh Queen, amekasirishwa na kitendo hicho na kumuona Harmonize amemsaliti, na moja kwa moja akaamua kuandika huo ujumbe, na in short ni kama vile ameamua asiji associate kivyovyote vile na Harmonize kabisa. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Na page nyingi sana leo zimeripoti kuhusiana na swala hili huko mitandaoni bwana. Ukipita Instagram, moja kati ya vitu ambavyo vimetrend kweli kweli, na sisi tukaona hapa pia ni vyema tukakizungumzia kwa sababu ni moja kati ya story ambazo zimetrend, ni hii issue ya Harmonize na Seven kutemana, kuamua baada ya Seven kuamua kwamba kuto kufanya tena kazi na Harmonize, na sababu ikielezewa kwamba ni kutokana na kwamba Harmonize ameonekana kwamba ana mahusiano na Posh Queen. Umeona bwana? So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Na kuna page hapa imeandikwa kwamba bwana DJ7 ameondoa utambulisho wake wa kuonyesha kwamba yeye ni official DJ wa Harmonize. Okay? Hiyo ni page moja wapo ameandika hivyo. Page nyingine wamekuja hapa wameweka picha za Harmonize na DJ7 za kitambo hicho muda sana, wakiwa wanaonekana wako pamoja, alafu akaandika kwamba bwana bado tu Ibra kujitoa Konde Gang, maana huyu ni mtu wa tano au wa sita hivi kama sikosei kujitoa kwa mzee Nyadundo. Okay? Page nyingine tena hapa wamekuja wameeleza sasa kiurefu kabisa. Wameandika kwamba DJ7 ameamua kutemana na Harmonize. Wakaelezea hapa kwamba katika hali isiyo ya kawaida DJ rasmi wa Harmonize DJ7 Worldwide amefuta utambulisho wake kuwa ni official DJ wa Harmonize aliokuwa ameuweka katika ukurasa wake wa Instagram. Mpaka sasa haijafahamika ni kitu gani kinaendelea kati ya wawili hao, japokuwa tetesi zilizopo ni kuwa hakuna maelewano mazuri kati yao. DJ7 tokea jana usiku amekuwa akiandika ujumbe mbalimbali kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, na kuandika kama vile ameandika juu pale kwamba watu feki, marafiki wasaliti, lakini zaidi kupitia ukurasa wake wa Instagram leo ameandika kwamba marafiki wanafiki wanakushauri, yani ushauri mwingi, kumbe wanamtaka mkeo. So hicho ndo kitu ambacho Seven amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na hizo ndo habari ambazo zimesambaa. Ukiachana hilo, pia vile vile kuna page nyingine hapa wamesema kwamba bwana, huu mwaka uishe tu kwa kweli, naona matukio yameshaanza kuwa mengi. Lakini kuna page nyingine hapa wamekuja pia wameandika the same thing kwamba bwana DJ wa Harmonize DJ7 amefuta utambulisho aliyokuwa ameuandika kwenye bio yake kuwa ni official DJ wa Harmonize. Pia ameposti baadhi ya maneno Insta story yake ambayo yanafikirika kama wana ugomvi au kuna ugomvi kati yake yeye na Harmonize. Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho kimetokea bwana. Na hii issue kwa za ndani kabisa ambazo sisi tumezipata ni kutokana na hiyo scenario ya ambayo inasemekana kwamba Mange Kimambi amevujisha hizo picha na nini huko Instagram, amevujisha hizo picha zikimuonyesha Harmonize akiwa yuko na Posh Queen. Umeona bwana? Na watu wengi tu hapa katika kuna watu wengi tu hapa wamekuja kucomment the same thing. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, huyu jamaa tayari ameshachukuliwa demu wake, lazima aondoke hapo. Kwa watu wengine wanasema bwana, mikiki mikiki yao sisi haituhusu. Kwa mfano anaitwa John amesema bwana, sasa mnakosana juu ya mwanamke jamani. Da, bwana, hii dunia bwana. Seven mwenyewe pia akiulizwa anasemaga kwamba Poshi ni rafiki. Sasa hii imekuwaje, mbona ana mind tena mwanae kutoka na huyo mwanamke? Umeona? Yeah, of course Seven alikuwa kila akiulizwa kwamba bwana, kuna nini ambacho kinaendelea kati yako wewe na Posh Queen, always alikuwa anasema kwamba Posh ni rafiki yake. Sasa Harmonize inasemekana kwamba amepita naye, na hicho ndio kitu ambacho kimemkera Seven mpaka kujitoa katika hiyo label au kujitoa katika association na Harmonize kama official DJ wake. So hii imekuwa ni issue very very sad. Inasikitisha kiukweli kuona kwamba vijana ambao walikuwa wanashirikiana kwa kazi, wakishirikiana katika hustling zao kwa muda mrefu hivi, alafu ghafla tu wanakuja kugombana kisa mwanamke. Ni kitu ambacho kinasikitisha. Iwapo kama ni kweli issue imetokea, ni kitu ambacho kweli kinasikitisha kwamba inakuwaje. Kwanza kabisa Harmonize anaruka na mtu na mpenzi wa rafiki yake, Au hata kama rafiki yake anamtaka msichana fulani, inakuwaje wewe tena unaenda kuruka naye? Kuna kitu kinaitwa bro code, lazima uzingatie kwamba kutoka na demu ambayo mshikaji wako anafukuzia sio kitu kizuri, huwaga hatufanyi hivyo. Na issue ya kutoka na demu wa mtu, hususan wa mtu ambaye yuko katika cycle yako au rafiki wako wa karibu, kutoka na demu wake, hata kuanza tu kumsifia sifia na nini, huwaga hatufanyi hivyo. Hizo ni bro codes ambazo mtaani tunaishi nazo. Unaona? Sasa kitu kama hiki kidogo hakijakaa poa, iwapo kama kweli hii issue ambayo inasemekana huko mitandaoni ni kweli imehappen. Unaona? Lakini pia vile vile tukirudi kwenye upande wa 7 Seven bwana anatakiwa aishi maisha fulani hivi ya very secretive life, hususan kwenye mambo ya relationship. Haikupaswa kabisa kuweka vitu wazi kama vile kwamba kuna mwanamke fulani yeye anamuhusudu, kwa sababu obviously siku zote mtu akiruka naye inakuwa ni dharau kwako. So ukiwa kama mdau, na wewe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata.